Mr. Speaker, achaneni na senior counsel, party leader de facto, Orengo the game changer. Bwana Orengo, mimi kama mzaliwa wa Siaya, Orengo amedeliver. Kwani nyinyi watu hamjaenda shule? Ha? Orengo hajajenga mochari. He has converted a mortuary into a funeral home. Where is the problem?
English kubwa.
Where is the problem? A conversion of a mortuary into a funeral home. Where is the problem? Na mnataka kutuambia ati watu wanakufa Siaya. Kwani Orengo ni Mungu? Akatazi watu kukufa? Ha? Wacheni kupima akili za watu bwana. Orengo has delivered. Ukienda Usonga kuna Siaya rice mill. In the education sector, Orengo has employed not less than 600 ECD teachers from 2022 to now. In the agricultural sector, Orengo has improved poultry farming by providing the incubators. What do you want to tell us? Watu wengine wanatoka hapa, watu wa Siaya wanalipwa pesa kidogo wahubiri injili ya wenye wanapiga kura sijui Homa Bay, na hawajawahi piga kura huko, wanakuja hapa kuto lecture. Orengo must be respected whether you like it or not. Heshima si utumwa. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua, the court actually contradicted itself. And we have got many questions more than the answers. Question one, what strategy and what factors were put into consideration to evaluate a 50 million Kenyan shillings compensation? What factors were considered? If the court themselves, they said clearly that Rigathi Gachagua did not submit his hospital documents to before the Senate, then how did they come up into a 50 million Kenyan shillings impeachment? How? How? They have to answer that. And if the court itself is saying so clearly that the impeachment motion before the Senate was not fair, then how comes that the impeachment was validated? Under what condition was the validation of the impeachment of Rigathi Gachagua? Mr. Speaker, and that one tells us clearly, hakuna siku Mkenya atapata justice kupitia kotini. Na ninataka kumwambia Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto thought clearly that hiyo impeachment ikisemekana it was fair, then umemalizwa kisiasa. Hiyo appealing ndio tulikuwa tunataka. In fact, mimi nilikuwa kotini mpaka saa 2 during the session. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua had known the final verdict. Akawapigia lawyers wakiwa pale kotini, wakatumia message ya kwamba we are proceeding, we are appealing. Why is Rigathi Gachagua appealing? So that he can secure his political powers to reach the common mwananchi hapa chini. Kwa sababu Gachagua angekubaliana na matokeo, hata campaign Gachagua angeweza. So mimi nataka kumwambia Rigathi Gachagua, appealing was the best decision. Na kama ni united opposition, mimi nataka kuwauliza, in 2002 Kibaki alijua kuongea? Mtu anakuja hapa anasema sijui ati Matiang'i hatembei, Kalonzo hatembei. Kwani Kibaki alikuwa anatembea? Kama isingekuwa ni Raila. 2002 vile Kibaki hakuwa amejua kuongea, whether Kalonzo amejua kuongea, whether hajui, Kalonzo is the sixth. Watu wapende wasipende, Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka is the sixth. Linda Mwananchi, I know Linda Mwananchi iko sawa. Sifuna ndio anakuja kukua nyuma ya Kalonzo kama running mate. Sifuna ndio running mate ya Kalonzo. Orengo na Riggy G wao ndio coaches, watakaa nyuma. Bwana Ruto anaenda Sugoi. Asante.